Asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Ndugu yangu Honest, mkurugenzi huyu basi wa kitambaa cheusi kutoka Tabata, Tabata hapo Savana, Tanzania, Dar es Salaam. Lakini pia vile vile asante sana basi kwa kiongozi wangu ama mkurugenzi wa Samiswaga Electrical Contractor Company, basi huyu kutoka Mpanda, Tanzania. Wote hawa ni wazalendo ambao wanapambana sana kulijenga taifa lao. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako. Tunasema ni amani, amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, kwa sababu tu wameona njia pekee ya wao ni kumalizana ama kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wameona njia pekee ya wao basi ni kumang'anyuana, basi ni kumalizana. Katika ukuu wa Mwafrika, tunasema ukuu wa Mwafrika basi ukadumu milele ndani yetu katika Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile tunasema ya kwamba acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Kiongozi wangu basi Afande Sele, kiongozi wangu Afande Sele anasema ya kwamba mbona mwanzoni kabisa tulisikia ya kwamba Wamarekani, Umoja wa Ulaya kwa maana kwamba Ufaransa, Uingereza na Ujerumani walisema kwamba vifaru vya magharibi vinakwenda kuwa ni game changer. Vifaru vya magharibi ambavyo vitaenda nchini Ukraine vinakwenda kubadilisha mchezo, vinakwenda kuonyesha show show kwa upande wa Vladimir Putin. Lakini mbona vifaru hivyo hatukuona jambo lolote la msingi ambalo liliweza kufanyika, isipokuwa vifaru hivyo vimepelekwa, vingi vimetekwa na vikosi vya Urusi na kusafirishwa moja kwa moja kwenda basi kuwa sehemu ya makumbusho. Urusi ameandaa ukumbi mkubwa, eneo kubwa ambapo amehifadhi vifaru na silaha mbalimbali ambazo ameziteka kutoka upande ama uwanja wa vita nchini Ukraine, kwamba ni sehemu ya makumbusho. Kwa ukienda Urusi basi utapelekwa sehemu ambapo kuna kila aina ya silaha ambazo zimetekwa katika vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Lakini vifaru hivyo tulisikia vifaru vya Abrams, tulisikia vifaru vya Leopard, tulisikia Challenger kwamba vitakwenda kubadilisha mchezo mkubwa. Lakini nadhani kikubwa zaidi ambacho Umoja wa Ulaya kwa maana kwamba manyang'au wa Ulaya na pamoja na Marekani, kosa kubwa ambao wanalifanya katika vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Nilishazungumza siku moja kwamba katika vita vinahitaji uwe makini na vinahitaji pia uwe mbele ya muda. Nikazungumza ya kwamba siku zote katika vita makosa yasiwe mengi. Katika vita basi makosa yasiwe mengi. Makosa yakiwa mengi upate katika upande wa vita, basi kumbuka kwamba utakuwa unapigika tu na unapigika vizuri sana. Sasa Zelensky yeye aliendelea kutamba miaka hiyo na mwisho wa siku ni kwamba Vladimir Putin akawa anatembeza jalamba. Zelensky ni mtu wa kutamba, Putin akawa anatembeza jalamba. Lakini fahamu ya kwamba kosa kubwa ambalo analifanya Umoja wa Ulaya pale Zelensky anapokuwa na request, anapokuwa anaomba msaada. Kumbuka Zelensky pia hapigani vita vyake yeye mwenyewe. Zelensky anapigana pia na vita anapigana vita vya Marekani. Anapigana vita kwa niaba ya Marekani, kwa niaba ya Ufaransa, kwa niaba ya Umoja wa Ulaya, kwa niaba pia ya Uingereza, kwa niaba ya Ujerumani kwa ujumla. Zelensky vile vita anapigana sio tu kwa faida ya taifa la Ukraine, pia anapigana vita kwa niaba ya makampuni makubwa mbalimbali, wawekezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti Ukraine kwa kipindi kirefu. Sasa mwisho wa siku ni kwamba msaada unaochelewa siku zote ni adhabu. Msaada unaochelewa siku zote huwa ni adhabu, ama ahadi yoyote inayochelewa inakuwa kuwa adhabu na inakuwa ni deni vile vile. Sasa wakati mwingine Zelensky anaweza akaomba msaada, msaada huo wakaja akapewa miezi 4 mbele, msaada huo anaweza akapewa miezi 6 mbele, msaada huo anaweza akapewa miaka 2 mbele. Sasa vita haviendi hivyo na vita haviwi hivyo. Kumbuka Zelensky anapambana na taifa lenye nguvu kubwa duniani, taifa ambalo halina mbambamba, halina moja wala mbili, wakisema tu piga piga, yani wao wameamua kujitoa kafara. Maana Urusi pia kuingia vitani.
Dhidi ya Ukraine ni kwamba Urusi pia yeye mwenyewe pia amejitoa kafara. Yeye mwenyewe pia amejitoa kafara, kwa sio kazi ndogo. Kumbuka pia naye Urusi anapoteza. Sasa kikubwa, vifaru vile viliimbwa, nyimbo ziliimbwa kwa kipindi kirefu, tunakuletea vifaru usijali, vifaru vya kisasa zaidi, vifaru ambavyo viko advanced, sijui vina kamera, viko vizuri. Wakiwa wanaimba imba hizo ngonjera za kupeleka vifaru Ukraine, Urusi yeye akatengeneza buffer zone. Akaunda buffer zone, bonge la buffer zone kubwa sana, buffer zone yenye urefu wa kilomita 1000. Akaweka pale zaidi ya mitego mbalimbali, si dragon teeth, akaweka mpaka nini, akachimba yale matrenches makubwa makubwa, akapanga mabomu ya kutosha, akafunga kamera za kutosha. Buffer zone ngumu sana. Kwa kipindi Zelensky anaanzisha, anasubiri apewe vifaru, anasubiri apewe risasi, kipindi anaanzisha anataka kuonyesha ile counter offensive ambayo alianzisha tarehe 24, tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2025, ilikuwa ni 2023, counter offensive kubwa kwa ajili ya kuweza kukomboa majimbo yake yote ambayo yamechukuliwa. Tayari Urusi alikuwa yuko mbele ya muda, ashaka mipango vizuri. Kwa msaada wote unaochelewa mara nyingi huwa ni adhabu. Lakini wangekuwa wana act so fast, wangekuwa wana act so quickly kwamba Zelensky akiomba hiki anapewa on time, pasipo mabunge kukaa, si vikao vinakuwa vingi kuliko utafikiri wachawi. Maana kumbuka Zelensky anazunguka tu Ulaya kama tiara. Leo yuko Uingereza, kesho yuko Ufaransa, kesho yuko Ujerumani, kesho kaalikwa si na G7, kesho si kaalikwa wapi. Wangekuwa wanatekeleza on time, hakika basi Urusi angekuwa mpaka sasa hivi na mwenyewe pia anavumilia ama anaugulia maumivu ambayo sio ya kawaida. Sema shida ni kwamba Zelensky hapewi msaada on time. Lakini nikupa taarifa tu kwamba mpaka sasa kwa kitu chochote ambacho basi utakuwa unahitaji kufahamu kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, zile back to back news, zile taarifa za papo kwa papo, kila saa, kila dakika, basi utahitajika basi kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Utapiga 0762 15 50 25, piga 0762 15 50 25. Namba hizi nitafute WhatsApp tu, nikuunganishe moja kwa moja. Usisahau ya kwamba vigezo na masharti basi huzingatiwa. Napoleon Bonaparte aliwahi kuzungumza kwamba maana kumbuka ya kwamba aliwahi kusema kwamba unapata kwamba mtu pekee anayejua mwisho wa vita ni mwanajeshi ambaye amekufa. Mtu pekee anayefahamu kwamba vita vimeisha, yule mwanajeshi aliyepigwa risasi ya kichwa akafa, yule ndo anayejua kwamba vita vimeisha. Lakini sisi wengine wote angali tu huko hai, vita havijaisha, na vita huwa havitoagi taarifa vinaisha lini. Na kingine fahamike tu kwamba vita vitakavyoisha huwezi kujua vita vimeishaje ishaje. Lakini fahamu kwamba pia Umoja wa Ulaya na Marekani wamejipanga kwa vita vya muda mrefu dhidi ya Vladimir Putin, dhidi ya Urusi. Lakini fahamu tu kwamba Urusi na Umoja wa Ulaya wamekuwa na migogoro hii isiyokwisha kwa kipindi cha muda cha miaka mingi sana. Kwa hiyo wale watu sio wanapambana hivyo, wao wamekaa kwa hapa na Urusi, Urusi ni mbora, Urusi yuko vizuri, Urusi anatakiwa mnyoshe Ukraine. Ufahamu tu kwamba wale watu wana tofauti zao wao kwa wao ambao sisi wengine hatuzifahamu. Kwa sababu tumesoma historia tunafahamu kwamba beef la Umoja wa Ulaya na Urusi limeanza kipindi gani, limeanza mwaka gani. Taarifa zingine ambazo nakupa ni taarifa ambazo nitazichambua, lakini fahamu kwamba tayari Volodymyr Zelensky ameruhusiwa kutumia mifumo ya ulinzi ambayo pia kiongozi wangu Afande Sele ananiambia kwamba hapana, mbona vifaru walitamba sana. Na pia sio vifaru tu kwamba walitamba, kipindi Umoja wa Ulaya wanapeleka vifaru nchini Ukraine, walitamba sana na vyombo vyao vya habari, mashirika makubwa makubwa, sijui Fox News, sijui New York Times, sijui BBC, sijui Al Jazeera, wakatamba sana kwamba sasa Zelensky anakwenda kupewa vifaru, anakwenda kubadilisha mchezo wa kivita. Lakini kipindi anahubiri mambo ya vifaru, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Urusi akawa anajiandaa. Kipindi Zelensky anahubiri kwamba anakwenda kupokea vifaru kutoka Umoja wa Ulaya, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Urusi alikuwa tayari ashafanya mobilization na jeshi kubwa. Kipindi Zelensky anajiandaa kupokea vifaru, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Urusi alikuwa tayari kabisa ameshatengeneza, yuko busy anatengeneza buffer zone. Vifaru vinawasili nchini Ukraine, anayepeleka frontline, hakuna sehemu ya kupita, ni mashimo matupu, vinalipuliwa tu. Hali ni mbaya. Kwa Vladimir Putin tukasema kwamba yeye Vladimir Putin yuko ya muda. Vita inahitaji uwe makini sana na usifanye makosa mengi katika vita. Ukifanya makosa mengi katika vita, maanake hauwezi kushinda, labda ushinde na njaa. Kushinda kwako utakuwa ni ngumu, labda ushinde na njaa. Fahamu tu ya kwamba pia katika vita huwa mnaga mshindi, atakayeshinda atakuwa basi naye pia amedhoofika sio kidogo, lakini pia atakayeshindwa atakuwa amechoka, kachakaa, hana hamu na hana hali. Kwa vita havinaga mshindi, kwa sababu vita vina madhara pande zote mbili. Usione Urusi na Ukraine, Urusi pia anapata madhara makubwa sana. Urusi pia naye anaadhibika pakubwa sana kwa sababu tu ya uwezo wa Ukraine. Kumbuka mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari Ukraine kipindi anaingia vitani dhidi ya Urusi, nazungumzia mwaka 2022 tarehe 24 mwezi wa pili, ni kwamba Zelensky ama Ukraine ilikuwa inashika nafasi ya 32 kwa uwezo wa kibora ama kwa uwezo wa kijeshi duniani. Nafasi ya 32 kwa uwezo wa kijeshi duniani alikuwa anashika Zelensky. Alivyoingia vitani na Urusi, hivi ninavyozungumza ni kwamba taifa la Ukraine limepanda katika viwango vya ubora wa kijeshi duniani. Ukraine inashika nafasi ya 15 kwa ubora duniani wa kijeshi. Utaniambia hapana, Zelensky yuko peke yake, anasaidiwa hivi na hivi na hivi, peke yake asingeweza hivi na hivi na hivi. Hata hivyo ni kweli, hakuna mtu ambaye hasaidiwi katika dunia hii. Kila katika dunia hii tunaishi kwa kutegemeana, tunaishi kwa kusaidiana. Huwezi fanya kazi peke yako, huwezi fanya jambo peke yako, lazima ushirikishe wenzako ili uweze kufika hatua. Kama unataka kufika mbali basi enenda peke yako. Kama unataka kufika mbali zaidi basi enenda na wenzako. Kama unataka kufika mbali mbali zaidi basi nenda na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kifupi ni hayo. Wote ambao basi mko tayari, utapiga 0762 15 50 25 uunganishwe katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, upate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo maisha ya michongo michongo. Kule tunatoa habari bumper to bumper ama back to back zote ambazo zinaendelea ulimwenguni kuanzia asubuhi mpaka jioni, masaa 24. Kwa hiyo piga 0762 15 50 25 upate maarifa na taarifa. Taarifa hazina umri, taarifa hazina dini, taarifa hazina cheo. Maarifa hayana umri, maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo. Kujifunza ni mchakato na swala zima la kujifunza linahitaji muda na kuelewa zaidi. Sasa kuna kitu ambacho pia kipo hapa ni kwamba ambacho lakini mifumo ya ulinzi kumbuka Zelensky alikuwa tayari ashapewa mifumo ya ulinzi. Mfumo wa ulinzi wa ATACMS alikuwa tayari ashapewa muda mrefu, na mfumo wa ulinzi wa STORM SHADOW wa Uingereza ashapewa muda mrefu, na mfumo wa ulinzi wa Ufaransa Scalp ashapewa muda mrefu, na mifumo ya ulinzi mingine kutoka mataifa mengine madogo madogo barani Ulaya Zelensky alikwisha pewa. Sasa Zelensky alikuwa tu anasubiri apewe ruhusa ya kuweza kutumia mifumo ya ulinzi hiyo hiyo ili kuweza kumwadhabisha ama kupeleka maumivu kwa upande wa Urusi. Kwa sababu Umoja wa Marekani walimzuia Zelensky asitumie mifumo ya ulinzi asitumie mifumo ya ulinzi dhidi ya Urusi, asitumie mifumo ya ulinzi kwa kushambulia kambi za kijeshi, kwa kushambulia miundombinu ya nishati, kwa kushambulia maghala ya silaha. Alikuwa hajapewa ruhusa bado. Sasa juzi Blinken ameenda moja kwa moja mpaka katika taifa hilo la Ukraine, na viongozi wengine wamepita, wameenda pale Ukraine. Lakini pia vile taarifa ambazo tulikuwa tumezipokea ni kwamba Ufaransa, Marekani au Ufaransa na Uingereza ndio mataifa ya kwanza ambayo yamemruhusu yalikuwa yamemruhusu Volodymyr Zelensky kuishambulia Urusi kwa kutumia mifumo ya ulinzi ambayo imetoka Ufaransa na Ukraine. Ni kivumbi sasa, maana kuvimba pia usahau, ni kivumbi, lakini pia kuvimba ni kuvimba macho, kuvimba ni kuvimbiana. Bado watu wana nguvu, bado watu wako vizuri, bado watu wanasema basi acha vita viendelee. Bado watu wamegoma kufunika kombe ili mwanaharamu apite, wamegoma. Sasa fahamu tu kwamba Urusi ana wasiwasi, Urusi ana wasiwasi sana, anaogopa, anawaza itakuwaje. Anakuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje pale Zelensky atakapoanza kutumia mifumo ya ulinzi ndani ya ardhi ya Urusi. Na hakuna mfumo wa ulinzi, maana ni kwamba kama drones tu zinaingia zinapenya katika ardhi ya Urusi, drones tu zinapenya katika ardhi ya Urusi. Je, mifumo ya ulinzi au makombola hayo yatakayofurumushwa kuelekea Urusi, je, Urusi ataweza kuyazuia? Urusi ni kubwa na huwezi kuwa bora wakati wote, na huwezi kuwa na Teknolojia kubwa sana ambayo itaweza kuzuia kila kitu. Hicho kitu hakiwezekana, maana ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu pekee yake, binadamu hajakamilika, na chochote ambacho kinatengenezwa ama kimeumbwa ama kimefanywa kwa mikono ya binadamu, basi fahamu kwamba jambo hilo lazima litakuwa na mapungufu. Sasa Urusi ameficha ndege zake, ameanza kuondoa baadhi ya ndege zake katika baadhi ya maeneo, akihofia kwamba huenda ndege hizo zikaja zikalipuliwa ama zikapigwa na mifumo ya ulinzi. Kumbuka Zelensky amesharuhusiwa ya kwamba atumie mifumo ya ulinzi ya Uingereza na Ufaransa ili kuweza kuishambulia Urusi. Sasa Urusi ana wasiwasi, mpaka jana akatishia kupiga nyuklia kama ardhi yake itashambuliwa, kama Zelensky atashambulia Urusi kwa mifumo ya ulinzi hiyo ambayo ameruhusiwa kuitumia. Urusi alitishia kupiga makombora ya nyuklia ili kujilinda, lakini fahamu kwamba Urusi anaogopa, ana wasiwasi, ana hofu kubwa na mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Ameanza kuhamisha baadhi ya ndege zake kubwa kubwa na kuzipeleka mbali zaidi na kwenda kuzificha kwenye mandaki zisije zikakutwa na dhahma.